Brother, habari za kwako?
Nzuri.
Labda kwa faida mtazamaji, unaitwa nani?
Naitwa Conrad Fidelis. Yeah.
Ni nani kwa FREDWAA?
Mimi ni mdogo wake wa tatu. Yeah.
Kwa maana hiyo ni brother sasa.
Ndio.
Sawa. Na kwa upande wako we kama mdogo mtu, umepokeaje kwanza msiba huu?
Kwa kweli nimepokea kwa majonzi mazito, lakini kuna wakati unabidi kama binadamu uelewe kwamba huwezi kupitia maisha tambarare tu. Hii ni mlima kwenye familia yetu tunaopokea, na Roho Mtakatifu ameshatujaza nguvu, tumelipokea.
Pole sana brother.
Asante sana.
Labda kwa sisi ambao hatumfahamu FREDWAA, tunamfahamu tu kupitia vyombo vya habari, ni mtu aina gani hasa kwenye familia?
Fred ni kaka, ni mzazi, alafu pia ni rafiki. Ukiwa na Fred, sio lazima tuwe ndugu yake kwamba ndo utaweza kupata alichonacho au kukushirikisha ujuzi wake au kukushirikisha alionayo. Fred ilikuwa ni rafiki wa kila mtu. Fred unaweza kukutana naye hata kwenye gari yake, ana marafiki wengi wengine yani hata hawajui, hawafahamu au unaweza kukutana. Yani ana friends ambao kwa kila tabia na kwa kila hali. Yes. Kwa hiyo Fred ni mtu ambaye namchukua kama ni kiongozi, namchukua pia kama mwalimu wangu wa kwanza. Sababu na mimi pia aliniambukizia vitu vingi sana vya habari. Yes.
Na wewe pia ni mwanataaluma wa habari?
Ndio, mimi pia ni mwanataaluma lakini nimebobea kwenye ukufunzi, kwa hiyo ni mwalimu.
Okay.
Yeah.
Na umesemea sifa za Fred kwamba ni mtu ambaye ana marafiki wengi. Pengine malezi na makuzi ambayo mnakulia ndio inafanya ninyi kuwa na ukaribu na watu wengi zaidi.
Hapana. Sasa kama ni malezi, hamna mtu anafundisha wewe na marafiki. Nadhani Fred kutokana na kipaji chake. Unajua, sio kila mtu anaweza akafanya kitu watu wetu wakakipenda. Lakini alikuwa ana karama. Hiyo ni karama yake, Mungu alimpa na aliweza kuifanyia kazi ipasavyo. Yes.
Na alipokuwa mtangazaji, ninyi kama familia mlikuwa mkimsikia, huwa mnajisikiaje mnapomsikia kuanzia alipoanza kusikika redioni kwa mara ya kwanza mpaka hii redio ambayo labda alikuwepo mara ya mwisho kabisa?
Wakati anasoma kile chuo cha wanaita chuo cha mawasiliano ya umma jijini Nairobi. Baada ya kufuzu, hatukuwahi kujua kama Mama Fred siku moja ningemsikiza kwa radio. Wala hakuwahi kusema kwanza amepata kazi. Sisi tu siku moja tunasikiliza radio, nasikia hii ni Radio Free Africa, sijui mimi ni mtangazaji wako Fred Fidelis. Kwa kweli nikamwita mama, mama njoo msikie Fred. Kwa kweli it was a happy day. It was a happy day. Kwa hiyo mimi nasema tu ni kwamba amefanya jukumu lake. Naomba tumwache apumzike. Yeah.
Wewe ni mwalimu katika masuala ya tasnia ya habari, tutarajie wanataaluma wengine kutoka katika familia hii ya FREDWAA ambao watakuwa wanataaluma wa habari?
Yeah, kuna mtoto wake mwingine anasomea hiyo fani hiyo pia. Na mimi mwenyewe nipo kwenye fani hiyo pia, japokuwa sisikiki kwa radio, lakini na train watu ambao wanasoma radio. Hii tunayo, na baba yetu pia alikuwa ni effective speaker, alikuwa ni mzungumzaji wa public na alikuwa na jukumu la kuongoza hospital. Kwa hiyo kuna mambo mengi lazima uaddress jamii. Kwa hiyo vitu nadhani alivivuta, alivifyonza kutoka kwa mzee wetu, mzee Fidelis Massawe.
Okay.
Yes.
Alikusha waishirikisha labda familia mawazo yake ama ndoto zake kubwa zaidi katika tasnia ya habari, mfano labda kama kuna kitu kikubwa ambacho alitaraji kufanya?
Yes, na idea nyingi. Ana program idea ya radio na hiyo radio itaanza pia. Yes, ilikuwa ni radio yake binafsi kwa kushirikiana na mwenzake. Nadhani idea haitaishia hewani. Ikifanikiwa tutai launch na tutaita press na tutataarifu umma.
Okay.
Yes,
Kwa maana hiyo mna mpango wa kuendeleza ndoto zake ambazo alikuwa nazo akuwa na radio.
definitely zitaendelea. Yeah.
Labda kingine ambacho sisi hatukifahamu kabisa kuhusiana na Freddy ambacho ninyi familia mnakifahamu na mko proud nayo ni nini?
Freddy ni mtu ambaye anabeba majukumu, na akibeba majukumu yake anajitwisha, anasonga mbele. Freddy sio mtu ambaye anakimbia majukumu. Freddy alikuwa na majukumu makubwa, sio tu familia yake, wadogo zake, sio tu wadogo zake, ndugu, marafiki, friends na majirani wengi sana hapa sasa wanafanya kazi media mbalimbali, lakini yeye ndiye aliwashawishi hapa moyo, akija anawaona, anaongea nao, ana motivate, sisi tunakuaje. Ana training ndogo ndogo za kurekodi alikuwa anafanya kwa kamera, nao wanajifunza yani hapa hapa yani, nao wakienda huko wanafanya vizuri zaidi. Yes,
Okay, brother, nikushukuru sana na niwape pole sana kwa msiba huu.
asante.
Mtazamaji, huyu ni mdogo wake Freddy, amefunguka mengi kama ambavyo umeweza kusikia, lakini pia mengi ambayo pia tulikuwa hatufahamu, ikiwa ni pamoja na maono ya Freddy ya kuwa na radio, ambapo amesema wataweza kufuatilia na watailaunch na wataweza pia kusema kuhusiana na hilo.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.